Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe mtu wa Mungu mbinu kuu tano za kuangusha ngome za mapepo kirahisi. Njia kuu tano za kuangusha ngome za mashetani kwenye maisha yako, ngome za vifungo, ngome za laana, ngome za vitu vinavyoharibu maisha yako. Jusikana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye hujawahi kwenda kukombolewa au uliwahi kwenda kukombolewa lakini hakuna kilichoendelea. Nikiwa na maana gani? Kwamba umekuta mwili wako umekuwa ni jumba la mapepo, jumba la nguvu za giza, na mambo mabaya yamekuwa yakikuandama. Sasa swali lako la kujiuliza, nawezaje nilishinde hili? Mbona changamoto hazikatiki, matatizo hayaishi, vikwazo haviishi, na kila ninachokifanya au kinachotokea kwenye maisha yangu kinaninyima amani. Sasa ukiwa kwenye maswali hayo, unachotakiwa ni kuchukua maamuzi ya kuharibu kila ngome za adui zinazoharibu maisha yako. Cha kwanza unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha unaondoa mapepo kwenye maisha yako. Unaondoa mapepo kwenye maisha yako kwa kufanya nini? Ukisoma Mathayo 12:29 anakuambia, au mtu awezaje kuingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuteka mali zake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, na kisha ataipora nyumba yake. Kwa hiyo adui au mapepo yanapokuja kukuibia, lazima yanakufunga kwanza. Kwa lazima uwe tayari kujifungua. Lazima kwanza tuelewe kwamba mapepo yanatafuta nyumba ya kuishi. Hicho kitu lazima tukijue. Lakini pia tunafurahia kutenda dhambi kimakusudi. Hicho ndo kitu kinachotusumbua. Lakini pia tunaweka tangazo kwa ajili ya watu wanaoishi pamoja. Ina maana tunajiweka wazi, siri zetu zote tunaziweka wazi. Lakini pia lazima tujue mashetani yanapokaa katika maisha ya mtu hayasababishi tu uharibifu kwa muda mfupi tu, bali muda mrefu. Lakini pia unashangaa tamaa yao ni kuingiza na kupachika mawazo na tabia ambazo si salama kwenye maisha yako, kiasi kwamba mtu huanza kuhisi kama hajui tena ni tabia gani au mawazo gani yanampata, kumbe ni mawazo na tabia za kipepo. Ulishawahi kuona watu fulani walikuwa na mawazo mazuri na tabia njema, lakini walipofanya dhambi fulani wakaanza kuiga tabia chafu, zikaanza kutawala maisha yao. Kumbuka, kazi ya mapepo ni kujenga nyumba ndani ya akili ya mwanadamu, na hiyo ndiyo ngome tunayosema. Kwa huimarisha ile ngome na ukajikuta sasa mawazo yako tena hayawazi mambo ya kimungu, bali yanawaza mambo ya kidunia. Kwa hiyo cha kwanza, hakikisha yale mapepo yanaondolewa na kufukuzwa na kukemewa, yanatoka kwa jina la Yesu. Lakini kitu cha pili, ngome haziwezi kuangushwa kwa silaha za kimwili, lazima uingie kwenye silaha za kiroho. Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 10:4 anakuambia, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Hii ina maana gani? Kumbuka, ulimwengu una mbinu zilizoundwa za kujaribu kusaidia watu kuvunja mifumo ya fikra. Mambo yanayofanywa hapa duniani unakuta yanalenga kuharibu watu fikra. Ndio maana unashangaa kwenye vyombo vya habari, ndio maana unashangaa kwenye mitandao mbalimbali, kuna mambo yanayoweza kuharibu fikra ya mwanadamu. Kwa hiyo sasa unachotakiwa wewe ni kuingia kwenye maombi, kutumia Biblia, kuomba kwa roho, ina maana kunena kwa lugha na kumsifu Mungu na kutumia damu ya Yesu na kuwa mnyenyekevu kwenye maisha yako. Kumbuka, vita hiyo inakuwa ni nia na ni njia ya Mungu ya kukusaidia. Kitu cha tatu unachotakiwa kufanya ili kuvunja kila vifungo, laana, mikosi na kitu chochote cha giza ni kuhakikisha unavunja ngome kwa kutupa chini au kwa kuangusha chini kila mawazo yasiyomtii Kristo.
Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 10:5 anakwambia tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuziteka fikra zote zikamtii Kristo, ndipo tutaweza kuokolewa. Kumbuka, kuangusha si jambo ambalo unatakiwa kulipuuza. Kuangusha fikra ni kuwa tayari kujitenga na kila mawazo. Watu wengi kinachotuua sio mashetani kutoka nje, ila ni mawazo yetu. Ndio maana Yesu akasema kwamba kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, kwa sababu atakitoa chooni, kitapita tumboni, mwisho wa mwisho ataenda chooni akitoe. Lakini kile kinachomtoka mtu, ina maana kinatoka ndani ya moyo, ambayo yawezekana ni uzinzi, ni mawazo mabaya, fikra mbaya, hukumu, tamaa. Hayo ndo mambo ambayo yanatuua Wakristo wengi. Kwa tunachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tunabomoa, tunavunja, tunaharibu, tunaangusha na kutupa chini kila vipande vipande vyote vilivyosalia kwenye mawazo yetu ambavyo vinaenda kinyume na elimu ya Mungu. Ndio maana unashangaa watu tunakuwa na hasira sana. Ndio maana watu tunakuwa na mawazo mabaya sana. Labda tuna tamaa kupitia mawazo, tuna fikra zisizomwamini Mungu, tuna upinzani wa kifikra ambao ni wa uongo. Muda mwingine kuna imani tulihaminishwa, kuna mitandao tunaangalia, kuna misomo tunaipata ambayo inakuwa inatutenga na kutengenezea ukaidi mbele ya Mungu. Sasa mawazo yale huwa yanakuja kujenga picha mbaya ambayo inakuja kutufanya tumweke Mungu mbali na adui aanze kutufunga na kutuharibu. Lakini kitu cha nne, lazima leteni kila wazo katika utumwa wa Kristo. Kila wazo uliweke chini ya utumwa wa Kristo. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa pili 10:5 anakuambia, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tumesema namba 3 ilikuwa sana sana ni kuhakikisha unavunja ngome kwa kutupa chini kila mawazo yote yanayojiinua dhidi ya elimu ya Mungu. Lakini namba 4 tumesema ni tunaleta sasa zile fikra zote zinakuwa chini ya utawala wa Kristo. Hatuzungumzi chochote zaidi ya Kristo, hatuneni chochote zaidi ya Kristo, hatuamini chochote bila ya Kristo. Ina maana tunajitenga na kila imani na mawazo potofu, kwa sababu mawazo potofu yanajengwa na mapepo ili yaangushe fikra chanya za mwanadamu. Watu wengi, kila matendo unayoyaona mabaya, kukosa haki, kuharibika kwa watu, yote yanaanza kwenye mawazo, na yale mawazo sana sana yanakuwa si ya kuzingatia maadili ya Kristo. Ndio maana pia lazima tufikiri pia kwenye kitabu cha Wafilipi 4:8 kinasema hivi kwamba hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo mambo hayo. Kwa kuna watu tunatafakari mambo yasiyo na staha, matusi, mambo mabaya. Ndio maana tunajikuta hata matokeo ya maisha yetu yanafungwa na adui, kwa sababu adui tunakuwa tumeshampa fikra, tunakuwa tumeshampa ngome kwenye maisha yetu. Lakini kitu cha tano, lazima tuwe tayari kuharibu ngome, na hii itatuchukua muda. Kumbuka, shetani anapokuja kukufunga hakufungi kwa siku moja. Adui anapokuja kuharibu maisha yako huwa akuharibu kwa siku moja, ni process. Kwanza atakutengenezea hofu, kwanza atakutengenezea mawazo hasi. Baada ya hapo utazidi kuzoea hiyo hali, na ndani ya muda mrefu unaopita anazidi kufanya kila kitu anachokifanya kwenye maisha yako. Ndio maana ukisoma kitabu cha Luka 3:16 anakwambia, Yohana akajibu akawaambia wote, mimi nawabatiza kwa maji, lakini anayekuja na nguvu kuliko mimi, ambaye sistahili hata kulegeza kamba ya viatu vyake, yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Kwa tunapoanza kuharibu ngome, lazima tumtumie Yesu Kristo ambaye anatubatiza na kututumia Roho wa Mungu ambaye anakaa ndani yetu, lakini pia moto ule utateketeza kila kamba na nira za giza. Lakini pia tukisoma Yohana 1:3-8 anakwambia, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa maana Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo Yesu yupo kwa ajili ya kuharibu ngome za Ibilisi. Kwa hiyo neno kuharibu ina maana ni kuhakikisha kamba zinalegea, vifungo vinavunjika, vinayeyushwa na vinawekwa mbali. Leo unao uwezo wa kuanza hatua na safari ya kutengeneza uhusiano wa karibu na Yesu Kristo ili aanze kuharibu kazi za shetani. Fikiri jinsi maisha yako yamekuwa sio mazuri kwa hichi kipindi chote. Kumbuka ni kwa muda wa aina gani ambao umekuwa ukitegemea akili zako wenyewe, lakini hakuna kilichokusaidia. Leo ukianza kujifungamanisha na Kristo na ukaanza kumweka karibu, ina maana vifungo vyote vitaweza kuondolewa. Kusoma Wafilipi 4:13 inakwambia nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Anza leo kumwamini Kristo kwamba anaweza kukutia nguvu, kwa sababu pasipo yeye haiwezekani jambo. Ndio maana maandiko yanasema kwamba pasipo Yesu hakuna jambo lote tuliwezalo kulitenda sisi wanadamu. Leo ningependa nikuase kwamba anza kutembea na neno la Mungu, anza kuomba, anza kumweka Yesu kuwa ni rafiki yako, anza kumtumia Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako, anza kukataa kila mawazo na fikra zote za giza, anza kujitenga na kila maovu na maasi yote juu ya elimu ya Mungu. Anza kuamini kwamba Mungu alikuja kukusaidia, sio kukuletea madhara. Unapoanza kutengeneza fikra ya roho ya msaada kutoka kwa Mungu, basi utabeba roho wa Mungu ambaye ataweza kuharibu kila ngome na Mungu atakusaidia. Maombi yangu kwa Mungu dakika hii akuondoe kwenye kila fikra na mawazo yote yaondoke yasiyo mtii Kristo, lakini aanze kukupanda kwenye udongo mzuri ili Mungu aanze kutukuzwa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya hapo, nataka nikukumbushe usiache kutuma maombi 12, lakini pia usiache kututafuta kwa ajili ya vitabu na ushauri. Vitabu vipo ambavyo vitakusaidia kwenye nyanja tofauti tofauti za maisha yako, na maisha yako lazima yawe ya thamani hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.